Baba yetu uliye mbinguni.
Sura ya 24 mstari wa 37 hadi 42, maandiko yanasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile alivyoingia katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana mjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema watu watakuwa kondeni, mmoja atwaliwa, mwingine anaachwa. Wengine watakuwa wako wanasaga. Biblia inasema mmoja atwaliwa, mwingine anaachwa. Sasa ni watu gani ambao watatwaliwa? Mtu ambaye atatwaliwa ni mtu ambaye maisha yake 100% kwa 100% yana uhusiano mzuri na Yesu Kristo. Mtu ambaye yeye ana doa hata la dhambi. Mtu ambaye amejikana, ameamua kuacha yote akamfuata Yesu Kristo. Biblia inasema mtu yeyote na mfuate Bwana na ajikane na abebe msalaba, si ndio watumishi wa Mungu? Kwa hiyo watu watakaonyakuliwa siku hiyo, watu ambao watachukuliwa siku hiyo ni watu ambao maisha yao ni ya utauwa, maisha yao yamesimama katika kusudi la Kristo. Si kila mmoja atatwama na Yesu, maana yake simama na Yesu kweli kweli. Siku hiyo mitume, manabii, wachungaji wa uongo na walimu wa uongo wataachwa. Yawezekana kuna watu wataachwa na wenyewe wataachwa, na matunda yenu yatakaa. Yesu alituita na habari njema ni kuwakusanya watu kwa Yesu Kristo, kuwaambia habari za kweli ya kwamba bila utakatifu hautaweza kwenda mbinguni. Naamini vitu vitatu, na nataka muelewe, kanisa Neema ya Kristo linaamini vitu vitatu: utakatifu, kutawala, utajiri. Sawa? Kutawala ni pamoja na kuwaita watu kwa Yesu, kuambia habari za Yesu wengine. Utakatifu ni kitu cha msingi ndani ya kanisa. Utakatifu ni kitu ambacho kanisa linatakiwa liishi katika utakatifu. Siku inakuja, yawezekana hata mume wako umelala naye kitandani, unashangaa wewe umetwaliwa, yeye umemwacha. Siku hiyo inawezekana uko kwenye gari la abudi, dereva atwaliwa, abiria mmeachwa. Sijui gari itakuwaje. Dereva atwaliwa, wewe umeachwa, alafu hamna dereva ndani ya gari. Si mtapiga kelele, lakini siku ya unyakuo televisheni zitaripoti, wapendwa wamepotea hawaonekani, fulani Simoni, shangazi yangu Simoni, mama yangu Simoni. Baadaye dunia inakuja kuunganisha matukio, inasema hii ni nini? Kumbe ni siku ambayo Bwana amekuja kulichukua kanisa. Biblia inasema atakapokuja mara ya pili hata kanyaga chini ya ardhi, atakuwa kule juu. Alafu wale wateule wanapaa, wanavalishwa mpawa, wanapaa, wanaenda kumlaki Bwana mawinguni. Siku hiyo ni siku ya raha kwa waliompa Yesu maisha, na ni siku mbaya kwa watakaoachwa, walioamua kuja kanisani lakini maisha yao michanganyo, lakini wao ni wazinzi, wao ni wasengenyaji, wao ni wachawi, wanakwenda kwa waganga. Siku hiyo wataachwa. Siku hiyo watalia na kusaga meno, maana Bwana mkubwa yeye hachukui rushwa, fedha na dhahabu ni mali zake. Kama ulizoea kuonga, siku hiyo yeye hachukui pesa, ni za kwake. Zinakuja nyakati hatari. Kanisa lizidi kusimama, bwana harusi anakuja. Kanisa lizidi kukaa kwenye utakatifu, kanisa lizidi kukaa kwenye utauwa, maana yule anakuja apokee hela. Yule sio mwanasiasa, yule akiahidi ameahidi, hajawahi kuahidi kitu asikifanye, anaahidi alafu anafanya. Dhiki kuu itakuwa kwenye ulimwengu mzima, inaitwa dhiki kubwa au dhiki kuu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukio la kinabii ambalo linaweza likatokea muda wowote, mimi na wewe hatujui. Hata malaika pia mbinguni hawajui. Wako karibu na Mungu, lakini Biblia inasema hawajui siku ile. Kwa hiyo Hiyo siku ya unyakuo ni siku ambayo ya kuhitimisha kanisa la Kristo duniani. Sawa, watumishi wa Mungu? Ni siku ambayo ya tukio hili nimesema linahusu makundi mawili makubwa: kufufuliwa kwa wafu waliolala mauti katika Kristo, hiyo ni namba moja. Kufufuliwa kwa wafu waliolala mauti katika Kristo, hawa ni kundi namba moja, hatutatangulia. Nilikuwa naangalia mafundisho fulani, watu kila nafsi itaonja mauti. Si kila nafsi itaonja mauti. Naomba uelewe, si kila nafsi itaonja mauti. Yesu akija leo, mimi na wewe hatujaonja mauti, tutanyakuliwa, tutavalishwa mwili usioharibika, paa, alafu tunapaa. Enoko alikuwa mwanadamu wa kuonja mauti, alivalishwa mwili usioharibika akapaa paa. Elia alikuwa mwanadamu, alivalishwa mwili usioharibika akapaa paa. Sifuro. Unajengea kaburi lako huku unaona acha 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 hivi vikundi vya kiuni makazini, kufa na kuzika. Mwingine anasema kuna kikundi cha nani, cha shida na maafa. Shida na maafa. Matokeo yake baba mdogo hospitalini kaumwa kesho, mama mdogo sijui nani nani. Yaani ndo maana yake ndo kazi yake, wanakuchangia tu, wanakuchangia, kesho kutwa nyumba imeungua. Ndo hela ndo kazi za pesa hizo. Bwana Yesu asifiwe. Wahubiria hadi kazini, wakisema wanajidai, waambie ninalinga na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie ninajidai kwa sababu niliye naye ni Bwana mkubwa anaitwa Yesu Kristo, yule Mnazareti aliye hai. Kwa hiyo niache nijidai. Ninajidai kwa sababu aliniambia duniani mara 100, kisha nina uzima milele. Kwa hiyo nifanye nini zaidi ya kujidai? Kwa sababu duniani nina uzima, alafu mbinguni pia nina uzima. Bwana mkubwa aliyoyaamuru kwetu tuliompokea. We kama unaona na shida, pole sana, lakini Bwana mkubwa, shida ikiwepo, unajua Mungu amepitisha kila vipindi kwa nyakati zake. Sawa? Wewe unaishi unaona hivi. Nzi ili aishi anatakiwa aishi kwa siku 7 anakufa. Sio kama umeweka. Michungwa inatakiwa izae ndani ya miaka 7. Mibuyu mpaka inastawi miaka, yani inakaa inastahimili mpaka miaka 100. Sasa shida pia ni sehemu Mungu anakukomaza. Sawa, tumishi wa Mungu. Wakati kasome Mhubiri. Sawa, unataka kila sehemu ukae upate raha, upate raha. Kundi la pili ni wanafunzi wa Yesu Kristo tutakaokutwa hai siku ile. Mungu anakuja kuwachukua wale waliokubali watukanwe na wazazi wao, jamii watenge, wasilipiwe ada kwa sababu walisema tumeokoka. Yule mtu akasema ili ni kulipia ada cha wokovu. Hao watu ndio watakaoachwa, waliostahimili yote, walioacha yote, walioacha usengenyaji, walioacha uzinzi, hao ndio watakaokutwa, watakaochukuliwa. UNYAKUO unakuja na nitakuonyesha dalili zake. Pamoja na Yesu kutuficha, Mungu kutuficha, lakini alituonyesha dalili. Hadi 18. Bwana Yesu apewe sifa. Wathesalonike wangapi? Wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 18. Angalia maandiko yanasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la pamoja, kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti yao. Okay, mstari wa 16. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu wa mbinguni, pamoja na mwaliko wa sauti ya malaika mkuu wa mbinguni, pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Watafufuliwa kwanza. Angalia mstari wa 17. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Wokovu ni ule ule, hujabadilika. Wa mwaka 80 ndio huo huo Yesu aliacha, huo huo, haujabadilika. Wokovu ni mmoja tu uliopatikana pale msalabani, pale Calvary. Huo ndio wokovu wa Yesu.
Hakuna wokovu wa Tabata, hakuna wokovu wa Kichangani, hakuna wokovu wa Arusha, hakuna wokovu wa Iringa. Wokovu ni mmoja wa Yesu Kristo pale msalabani. Wokovu haujabadilika. Mungu akisema sitaki mashoga, hataki mashoga. Mungu akisema usagaji ni dhambi, usagaji ni dhambi. Mungu akisema usivae kimini, ni huyo huyo aliyesema jana, leo, hata milele. Bwana Yesu apewe sifa. Wokovu ni ule ule, mtumishi wa Mungu. Usipindishe. Wokovu aliwacha kina Mzee Kulola, huo huo. Wokovu hauna michanganyo. Wokovu na mproud Yesu Kristo, sio mwanadamu. Ukiona mtu mmoja ameondoka hapa ni Kristo, anashuhudia kwenye chombo cha habari, anasema mchungaji, asante umenifungua. Huyu ni mchungaji sijui umetufungua wengi. Nikasema foolish. Mchungaji ana mbingu. Mchungaji ni mwanadamu. Yesu Kristo peke yake tumproud. Nikasumia sana. Alafu anasema mchungaji umenisaidia, kumbe hamna jehanamu. Mchungaji yule anafundishaga hamnaga jehanamu ya moto. Hamnaga, Mungu hawezi tena kuharibu dunia kwa moto. Nikaangalia nikasema vitakataka hivi, hana adabu, nikafunga pa. Anapotosha watu. Halafu watu tunakaa tuna proud kuhusu wachungaji wetu. Yaani badala mtu leo amuongelee Yesu Kristo kwamba ameniokoa, anasema yule mchungaji noma bwana, yule mchungaji noma. Sikiliza, msitupe utukufu ambao sio wa kwetu. Msitupe utukufu ambao sio wa kwetu. Utukufu ni wa Yesu milele yote. Mimi ni mwanadamu, sisi ni wanadamu. Isaya 42:8, Mungu amesema hatampa mwanadamu sifa zake wala utukufu. Sijui kama tunasoma maandiko. Sijui kama tunaelewa na watumishi wa Mungu. Proud ni kwa Yesu Kristo, yeye ndo anafungua watu. Mimi ni chombo tu, nikisema leo utasema mimi ni marehemu. Ni mwanaume mmoja anafunguaga watu, anaitwa Yesu Kristo. Anasema ndio agizo kuu, anasema nendani mtamkuta mwanapunda amefungwa, yule hajawahi kupandwa. Halafu mkiuliziwa semeni Bwana we. Sio sisi wachungaji tunaja na watu, ila Bwana ndio anaja na watu ili wafungue waliofungwa, waliotekwa, wanaoharibikia na akili. Mungu ndo anaja na watu wao. Mungu anaja na watu wao wanaoharibiwa ndoa zao, Mungu ndo anawaita, anasema njoni nyinyi mlemao na mizigo, nami nitawapumzisha. Hiyo Mathayo 11:28, njoni kwangu ninyi. Alafu leo anatokea mtu mmoja anasifu mchungaji kuliko Yesu. Ndio maana tumekutana na ibada za kiuniuni, tunaziita ibada za maombi. Alafu Ijumaa ibada ya maombi, unakuta mkesha wa maombi. Alafu huo mkesha kaliko mtu asiokoka aonyeshe comedy ndani ya mkesha. Alafu nyinyi mliita mkesha wa maombi, maombi dakika 15 tu mmemaliza. Mmekuja kuangalia comedy au kuomba? Mtu anakuambia njoo usikose kwenye mkesha. Tutaigiza, tutacheza, sijui comedy. Mkesha unaitwa maombi. Kanisa kwa nini tunaelekea? Kwa nini tunaileta dunia ndani ya kanisa? Badala ya kanisa tulipeleke nje ya dunia. Ili watu wamjue Yesu tuliye naye. Ili watu wajue thamani ya Yesu tuliye naye. Mungu atusaidie sana. Jiandae. Yesu alisema kwamba kwenye Yohana 14 mstari wa 2 hadi wa 3, mna makao mengi kama ilivyo, kama sivyo ningaliambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kwa hiyo akasema nakwenda kutuandalia makao. Halafu hajaenda tu moja kwa moja, anasema nitakuja ili niwakaribishe. Jamani watumishi wa Mungu, Yesu anakuja. Yesu anakuja atanii. Anasema na kila mmoja atamlipa ujira wake. Na Mungu ni Mungu wa demokrasia. Ndio maana akasema, jamani, mkikataa kuna moto, mkikubali kuna uzima. Kwa hiyo ametutahadharisha. Yesu ameenda kuandaa makao. Anakuja kuwachukua watu walio wake. Ile dhiki kuu itakuwa na mateso sana. Wakati huo dhiki kuu kuna mateso. Sisi tunakula kule na Yesu. Tunakula na Yesu kule, tunasherehekea. Kwa hiyo sifikiri watu wananyakuliwa watakata. Na kule kuna kinachoendelea na duniani huku kuna kinachoendelea. Pinga Kristo anaanza kutesa watu. Siku Hiyo watu wataanza kutafuta neno, watu wataanza kutafuta neema ya Kristo, wachungaji wako wapi? Na kumbe tumeondoka tayari. Neema ya Kristo, mzee Kimbuya yuko wapi? Na kumbe ameondoka. Neema ya Kristo, mtumishi Edwin yuko wapi? Kumbe ameondoka. Siku hiyo ni siku gani? Lakini hauna Yesu bado. Nataka nikwambie, amua leo kufanya uamuzi. Siku ile utaachwa na mateso ya milele ile yale. Milele maana yake yani hakuna, yani milele maana yake ni siku zote. Sawa? Sawa tumishi wa Mungu. Ni siku hatari sana. Wengine watatukana wazazi wao. Siku hatari. Mungu angekuonyesha usingekuwa hivyo. Siku moja Mungu akanionyesha 2016 napiga kelele. Siku hiyo ilikuwa ni napiga kelele kuambia watu Yesu anakuja. Naenda kuripoti kwa yule, nakimbia. Yesu anakuja, ndio mbingu muone. Mbingu ndio imeanza kufunguka, naona mwanga mweupe. Hujaona siku hiyo. Ndio maana unamuona Yesu mrahisi. Kuna mtumishi mmoja ni nabii, alikuwa anajiita nabii kule Ghana. Alipoonyeshwa unyakuo kaachwa. Amekuja sasa hizi anahubiri, kwani mimi nilikuwa nabii? Mimi nilijiita. Sasa hivi ndo kaanza kuhubiri injili halisi. Anasema nilikuwa nawadanganya watu, lakini baada ya kuona kwenye unyakuo nimeachwa. Jamani, mimi nimekuja kumhubiri Yesu halisi. Naombeni mnisamehe, nilikuwa wa uongo. Anakuja kumchukua mtu mmoja aliye mtakatifu, wala dhehebu alimshindi shetani. Yesu anakuja kumchukua mtu aliye mtakatifu, aliye mkamilifu, aliyesimama, aliyeamua kukimbia dhambi, akaona dhambi ni kichefuchefu, dhambi ni kinyaa. Mtu aina hiyo Yesu ndiye anakuja kumchukua. Jiandae kanisa kunyakuliwa na Yesu Kristo. Dalili tayari zimeanza kuonekana. Biblia inasema kwenye Mathayo 24 ule mstari wa 7, muonapo haya mjue anakaribia. Muonapo korona, muonapo ukimwi hauna dawa, korona ina dawa, mtambue hizi ndo zile zama alizosema ninakuja. Yesu anakuja kulichukua kanisa. Umejiandaeje? Tiketi yake sio fedha, tiketi yake sio uwe na watoto wengi, tiketi yake sio kwamba unatoa sadaka dhalimu, tiketi yake ni holiness. Holiness is about, yani holiness ni kila kitu. Holiness is everything, ni kila kitu. Tiketi yake sio kusema mchungaji nilimjengea nyumba mchunga. Je, una utakatifu? Tiketi yake sio kuambia malaika pale mlangoni, jamani, msinibanie, msinibanie, sina hela. Malaika atakwambia fedha na dhahabu ni mali za Bwana. Siku hiyo ndio tutaona watu walioamua kufanya mambo ya ajabu, walioamua kuwazini na wachungaji wao. Siku hiyo tutaona wachungaji wazinzi na washerati, wachungaji ambao wanatenganisha ndoa za watu, wachungaji ambao hawasemi kweli. Siku hiyo watawekwa live, halafu tutawaona jinsi Yesu anavyowakataa. Siku hiyo ni siku mbaya sana kwa wale ambao walikuwa wakihubiri janja janja. Siku hiyo ni hatari sana kwa watu waliokuwa wanashindwa kukemea dhambi eti kwa ajili ya heshima ya fulani. Siku hiyo ni hatari sana. Nyakati hizo zinakuja, nyakati hizo zinakuja. Umejiandaeje? Usikubali kuachwa, usikubali kuachwa mwana wa Mungu, usikubali kuachwa mwana wa Mungu. Simama. Siku hatari. Ukiona siku hiyo rais wa nchi amesitisha watu wamepotea, siku hiyo naye ameachwa. Siku hiyo ukiona baba ameenda kwenye kituo cha polisi kuripoti kwamba kapotelewa na mke wake, ujue baba ameachwa. Siku hiyo ukiona na mkuu wa shule naye ameripoti kwamba watoto wamepotea kwenye shule haonekani, ujue naye kaachwa. Siku hiyo ukiona mchungaji amezunguka anaripoti kwamba leo kanisani hawajaja watu, mbona nimekuta watu wanne, ujue naye kaachwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ujue naye kaachwa. Na kuhubiria habari za nyakati za mwisho, na kuhubiria kama sawa sana Mathayo 24:7 anakuambia muyaonapo haya, unapoona kwamba kuna earthquake, kwa Kiswahili tunaita earthquake, matetemeko ya ardhi, si ndio? Anasema ndio mtambue kwamba anakuja.
Mnapoona magonjwa yameingia duniani hayana kinga, viongozi wanakimbia, watu wanakufa, haina treatment, lakini kwa Yesu ina treatment. Kuna magonjwa watu wanasema kwa Yesu, Yesu anaweza. Sawa sana Zaburi 107:20, ulituma neno lake ili kutuponya. Dawa ya korona ipo. Zaburi 103 mstari wa 3, awasamee maovu yenu yote, awaponye magonjwa yenu yote. Dawa ya korona hiyo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Dawa ya korona ipo, Zaburi 91. Dawa ya korona ipo. Yeremia 33, Yeremia 30 anaturejeshea afya. Dawa ya korona ipo. Kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Sitaumwa korona kwa jina la Yesu. Najizungushia wigo wa damu ya Yesu ya ulinzi, ya kuzuia magonjwa. Hata kama wengine hawakumbatiani, hawashikani mikono, mkono wangu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Usiogope, mkono wako na damu ya Yesu. Madam nimeokoka ninalindwa na damu ya Yesu.